Mheshimiwa Jafari atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Hassan King.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwa dakika hizi 5. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada kubwa ambazo Wizara ya Fedha imekuwa ikifanya kuhakikisha kwamba tunakuwa matumizi ya serikali yanadhibitiwa na jitihada zote ambazo zimefanyika kwa upande wa TRA kuhakikisha kwamba angalau kumefanyika mabadiliko makubwa kwenye taasisi hii ya TRA. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi naamini kwamba ili serikali kuu ipunguze mzigo mkubwa wa kuhudumia miradi mikubwa na iache miradi mingine ihudumiwe na ngazi za chini, bado naendelea kupiga kelele kwamba tuna wajibu mkubwa sana wa kuziimarisha halmashauri na kuzifanya halmashauri ziwe imara zaidi katika swala la fedha. Kwa nilikuwa nataka kushauri serikali kwamba ni vizuri, kwa sababu katika mafanikio haya, lakini eneo la halmashauri bado kuna mkwamo mkubwa katika masuala ya fedha na hasa vyanzo vya fedha. Kwa hiyo ni vizuri serikali, Wizara ya Fedha ione namna gani katika sera zake za fedha itaweza kuzisaidia halmashauri kuhakikisha kwamba inakuwa na vyanzo vipya vya fedha ili ziweze kujiendesha kwa kujitegemea zaidi, ili zipunguze mzigo wa serikali kuu kuzihudumia halmashauri na serikali kuu ijihusishe zaidi na miradi mikubwa ya kimkakati ya taifa. Lakini Mheshimiwa Spika, sheria ya fedha ya halmashauri inaruhusu halmashauri kukopa. Lakini bahati mbaya kipindi hiki halmashauri zimeonekana kama vile hazipewi hiyo fursa ya kukopa. Katika miradi hii ya kimkakati ambayo serikali imekuwa ikisaidia halmashauri, miradi ya kimkakati ya halmashauri, miradi mingine imekuwa na ugumu wa kutekelezwa kwa sababu fedha zinazotoka serikali kuu wakati mwingine haziji kwa wakati, wakandarasi wakati mwingine hawalipo wakati, lakini miradi mingine pia inahitaji fedha nyingi zaidi kwa muda mfupi. Sasa fedha zinazokuja ni chache sana. Kwa mfano, Moshi mjini tuna mradi wa ujenzi wa stendi ya kisasa, stendi kubwa ya magari ya mikoani, na ni kituo cha mabasi ambacho labda kituo kinachozidi kituo kile ni kituo cha Dodoma kwa uzuri na kwa ukubwa, na inawezekana sisi tulianza hata kabla ya Dodoma. Mradi ule ni wa shilingi bilioni 28.2, lakini serikali imetoa fedha takriban bilioni 5. Sasa najiuliza kwa miaka miwili sasa, najiuliza huo mradi utaisha lini? Matokeo yake maana yake kwamba huo mradi utakuwa ni mwisho wa siku unaweza kuwa white elephant. Sasa ni vizuri halmashauri, Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha ione namna gani inaendelea kuruhusu halmashauri kukopa kadri inavyoona kwamba inapofanya tathmini kwamba halmashauri ina uwezo wa kulipa, ili hii isaidie kama chachu ya kufanya halmashauri ziweze kujitegemea. Lakini Mheshimiwa Spika, nilikuwa ninataka kuzungumzia swala la fedha haramu, kwa sababu mojawapo ya majukumu ya wizara hii ni kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu. Ni vizuri elimu itolewe, fedha haramu ni zipi, kwa sababu watu hawajui fedha haramu ni zipi. Watu walikuwa wadhani fedha haramu ni mpaka uziimport kutoka nje, lakini unasikia sasa hivi mtu kwenye hela, kwenye benki account ana milioni 9 amefunguliwa kesi ya money laundering. Sasa ni vizuri wizara isukume hiyo elimu, watu wajue fedha haramu ni zipi, ili watu wasionekana kama vile wanaviziwa. Watu wajue kwamba hili ni kosa, hata kabla hajalifanya ajue kwamba ni kosa likiwa katika sura ya namna gani. Mheshimiwa Spika, swala la force account. Swala la force account ni nzuri sana na kimsingi ndio njia bora kubwa ya kupunguza matumizi ya fedha za serikali na kuhakikisha zinatumika katika value for money. Lakini muhimu sana wizara ione kwa namna gani itatoa sasa elimu kwa hao watu, kwa wataalamu ambao wanakwenda kusimamia zile fedha na kwa kiasi ambacho fedha zile pia hiyo mfumo wa force account hautatumika kama kichochoro cha watu tena kuendelea kuibia serikali, kwa sababu watu ni wale wale, Mheshimiwa Spika, wanaweza wakawa tena ni wezi kuliko hata ile ambalo tunataka kuliepusha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, Mungu akubariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Jafari Maiko.